Ni makosa makubwa. Kijana hujishughulishi, unagongea tu kwenye majumba ya watu. Yaani saa 2 ikifika, mbarikiwe. Ikifika saa 6, saa 7. Tulisema hata wewe kiroho chako tuna mashaka nacho. Pika, katafute majiko ya gesi. Wewe umesema naogopa kuoa, alafu nenda kula kwa wake wa wenzako. Kwa maana sufuria lako si wewe unaogopa kuoa kwamba gharama, hasa mwenzio kazikubali, alafu nenda kumuongezea. Pikeni vyakula vijana. Vijana una kajiko. Wengine ndio wale ambao vijana jitu zima kabisa, alafu bado liko kwa baba yake. Bako wanaazimana na wembe na baba. Baba umemaliza kunyoa? Sasa anasema nipe na mimi zinawasha. Jitu zima kabisa liko hapo nyumbani kwa baba yake, lina miaka 20 na kitu, linalala humo, wameligawia chumba, liko hapo jitu zima. Unamwambia kwa nini hata umeshindwa kupanga chumba chako? Ah, unajua pale kwa dingi vyumba vipo tu. Sasa hiyo itakuwa kupoteza nani? Unatakiwa uanze kujitegemea. Jitu zima. Ndio maana niliwaambia nyie wote mliofika umri wa kuoa hamuwazi, tutaanza kuita mmoja mmoja ofisini, uje ulieleze kanisa una matatizo gani. Umri umeenda, mindevu kama beberu, alafu huwazi kuoa, huwazi kujitegemea. Tutakuita ofisini umwambie bishop kwamba baba, mimi na matatizo, ili tuone namna gani tukusaidie. Hawa mabinti mnataka wafie saruni? Mnataka hawa mabinti wafie saruni kweli? Wamesuka mlima Kilimanjaro hamuwaoni, wakashusha mlima Meru hamuwaoni, wakasuka mlima Mbeya kule Tukuyurungwe hamuwaoni, wakaweka mawigi ya Kichina mpaka ukatamani kumwambia hiha, ukagundua kumbe ni Msukuma, bado hamuwaoni. Wameteseka, wameshona tusiketi tufupi na turefu, wamevaa tule twakubana. Nyie mtaua mabinti hawa, munawatesa. Kwa nature ya Kiafrika binti hawezi kutongoza kijana, lakini kifalsafa na saikolojia mabinti wanatongoza. Halafu vijana bado hamuelewi, hamujiongezi. Wewe uoni binti anasalimia wengine, mwidi, na, mwidi we, ule mola dou, akifika kwako mola dou. Sasa wewe unafikiri anashuka kwenda wapi? Anashuka kwenda wapi? Kwa nini wengine aliwasalimia amesimama, kwako mola dou? Yaani huwezi kujiongeza kwamba anatuma message kwamba mi tayari. Amen. Haleluya. Muwe mnajiongeza. Wewe mmejipanga na vijana wenzako. Wengine anawasamia tu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Anafika kwako, Bwana asifiwe sana. Kwa nini sana? Uwe unajiongeza. Amen. Umri unaenda, bado unasema tu najipanga, najipanga, mchungaji, najipanga. Unaenda mpaka miaka 40. Sasa ukioa mna miaka 40, mnapata watoto mna 42 3. Watoto wanataka kwenda shule, walimu wanakuuliza. Wanasema baba yake ameenda wapi? Umemleta mjukuu? Sasa hapana, ni mtoto wangu ndio first born.
Yaani watoto baada ya kulelewa na baba wanalelewa na babu. Katoto kana miaka 7 unanyoa mvi. Jamani, hey, muko hapa? Unajua wale ambao wameoa wanaona kama napoteza muda. Mchungaji anaongea vitu gani? We ulioa, nyamaza. Nyamaza, uko na familia. Nishughulike na vijana hawa. Maana wengine mpaka tu watandike kofi ndio wanazinduka. Nataka mpasa kwa. Sasa mtu mzima kabisa unakaa kwa wazazi wako, alafu tena wengine bahati mbaya yuko pale nyumbani kwa wazazi wake, hasaidii chochote. Hajawahi kuleta mboga, hajawahi kuleta nini, hajawahi kulipa umeme, hajawahi kulipia maji, hajawahi kusaidia chochote. Yuko tu hapo ndani, mama chakula, mama umepika nini, mama. Hujawahi kuleta mboga, hujawahi. Yaani mshukuru tu bishop yuko hapa. Yaani bishop asingekuwepo, mimi ningewaambia tu kabisa, ningewaambia ukweli. Lakini sasa naogopa naweza kusema alafu baba akasema hii ndio mwisho wako wa kufundisha hapa. Yaani asingekuwepo hapa, mimi ningesema kabisa kwamba kijana mtu mzima unayekaa kwa wazazi wako, huleti mboga, huleti chochote, husaidii kulipa umeme, upo tu hapo unakaa. Yaani bishop asingekuwepo ningesema wewe ni mfugo kama mifugo mingine iliyoko pale nyumbani. Kama baba yako amefuga nguruwe, na we ni nguruwe wa pili. Kama amefuga mbwa, na we ni mbwa wa tatu. Kama amefuga paka, na we ni paka wa tatu. Maana wote mnategemea kulelewa na huyo baba. Tofauti ni kwamba mifugo mingine ina miguu minne, wewe una miwili. Sasa haya ndo nasemaje wakati bishop yupo? Kwa hiyo haya sisemi. Sisemi baba, sisemi kwa sababu nitajiharibia. Unaanzaje kuwasema Wakristo wa mtu kwamba ni mifugo? Unaanzaje Wakristo wa mtu? Kwa hilo naliacha kwa usalama wa kualikwa mwakani, kwa usalama wa mwaka kesho, hilo sitalisema. Ni bahati yenu vijana, mmepona. Vinginevyo ningekwambia wewe ni mfugo. Ningesema wewe ni mifugo kama mifugo mingine alionayo baba yako pale, na wewe unamtegemea yeye. Tena wengine mpaka nauli ya kuja kwenye semina, baba, mama, naenda kwa Mgogo. Kwa hiyo ya boda boda. Kwa hiyo kapewa 2000 kwenda na kurudi. Na mimi nasema asante kwa kutafuta nauli. Ulikuja ukutane na hii sasa, hii kitu hii sasa. Ukutane nayo. Ndio. Uko pale nyumbani kweli, lakini onyesha faida ya uwepo wako. Mama kute wakati mwingine nyama. Hey, pika nyama. Hakute wakati mwingine umeleta ndizi, matikiti, sijui vima machungwa, sijui vile. Sasa hivi umekuwa ni selfish, hatukitaka kula matunda unakula huku barabarani. Nikatie hilo hapa, nikatie hilo hapa, nikatie hilo hapa, nikatie na hii nani tikiti, hizo ndizi, na nini, unapeleka tumbo nyumbani. Wakati unajua nyumbani kuna wadogo zako ambao wangetamani wamuone kaka amewaletea ndizi, amewaletea machungwa, amewaletea nini, amefanya hiki. Ndio nyie ambao hata mkioa bado unakuwa selfish. Hujawahi kumwona mtu ameoa anaenda kuchoma nyama kibanda cha 5 kutoka nyumbani kwake? Anamwambia mchoma nyama nichomee nusu. Mchoma nyama anakurushia kijembe, kwani mama hayupo? Ai, amepika mboga za majani, yani mimi hayapandi, yani mimi cabbage mimi haipandi.
Yaani ndio maana Paulo alisema, si Paulo, Petro alisema mwanaume lazima uwe na akili. Hivi mwenye kubadilisha maharage kuwa nyama ni nani? Hiyo uliokata huko kwenye vibanda umiza huko kwenye vibanda nyama choma, hiyo uliokata, hiyo pesa ungeenda bucha ukanunua nyama, si ungekula na watoto wako? Lakini wengine tabia hizi alizianza akiwa bachela. Alikuwa anachoma tu nyama peke yake, anakula hivi peke yake, ameoa anasahau, bado anakula peke yake. Wanaume, mara ya mwisho kwenda kuchoma nyama na mke wako unakumbuka? Kuna watu wanasema kwenda kuchoma nyama, sema tu hata kuongozana, hata kutoka pamoja. Yaani ukiwaona wako pamoja kuna msiba. Mama amesema hafahamu marehemu alikuwa anakaa wapi. Yaani unakunja kushoto, unakwenda, mimi nitapotea, twende nikusindikize. Kwa hiyo unakuta wanaenda, utafikiri wanaenda kuandika statement polisi. Amen. Kwa hiyo falsafa ya mambo mangapi? Matatu. Ya kwanza, unaishi na watu ambao wanataka kukaa na watu walio sahihi hata kama yeye sio sahihi. Unaishi na watu ambao wanataka kukaa na watu walio serious hata kama yeye sio serious. Unakaa na watu ambao wanafikiri wako hapo duniani ili kuhudumiwa, sio kuhudumia. Kwa ndio maana watu hawataki kuomba, hawataki kusoma neno, hawataki kufanya kila kitu, wanataka wafanyiwe. Sasa ndio wanakutana na wajanja, wanasema wewe huwezi kuomba, nimeomba maombi nimewaweka humu. Kwa hiyo leta 20,000 uende na maombi. Sasa nimeomba maombi nimewajaza kwenye kitambaa hiki. Kwa hiyo nenda nacho kitakuwa kinakusaidia. Lakini ulete 10,000. Nimeomba maombi nimeweka kwenye chumvi. Hatusemi vitu haviwezi kubeba muujiza. Hatusemi hivyo. Ndio maana fimbo ya Musa ilipasua nani? Ndio maana kuna watu walitupa chumvi kwenye maji yaliyoharibika yakawa sawa. Ndio maana kuna mtu alitupa kijiti shoka likaelea. Muujiza unaweza ukatendeka kwa namna yoyote, lakini usiufanye kuwa formula. Muujiza hauna formula kwamba 1 ongeza 1 2. Muujiza ni kitu ambacho hakikaliliki. Ni kitu ambacho huwezi ukasema hiki kiko hivi. Muujiza unaweza ukatendeka kwa njia mbalimbali. Ndio maana Yesu alipompaka yule mtu na tope, sio kwamba vipofu wengine hawakusikia kwamba na wao wangeyafakamia matope. Walijua muujiza wa tope ni wa yule, wala Yesu hakupaka wengine. Kuna watu wengine aliwaambia nenda ukanawe, wengine wakienda kunawa wanasafisha uso tu. Mungu ana uwezo wa kufanya chochote kikawa chochote, lakini usikifanye ukakitengeneza kikawa hirizi yako, ndio ukawa unasafiri nacho. Kwa hiyo muujiza unaweza ukafanyika kwa namna yoyote. Mwingine anaweza kara epo tumbo likapona, mwingine ukila unaongeza vitamini. Amen. Ndio. Kuna mchungaji mmoja aliwahi kumsaidia mtu, lakini aliniambia, pastor, sitakaa nitumie tena hiyo njia, haikuwa sahihi. Alikuwa na Mkristo wake mmoja. Si unajua wako wale Wakristo wenye kifafa. Sio kifafa kwa maana ya ugonjwa, kifafa hiki kingine, si mnakifahamu eh? Kwenye guest bubu, kwenye roji, kwenye sijui manyumba hayajaisha, kwenye makaburi, yani ana kifafa ambacho yani asione mwanamke mbele yake hata kama na meno mawili, yani ana kifafa hakichagui. Sasa huyu naye akaongozwa sana tu bwana mchungaji akasema haya. Wamekaa, anamwendea mchungaji ofisini. Mchungaji, nimeanguka. Na nini? Kifafa. We, namna gani tena? Yani alikuja binti akakaa kwa geto, ndo akaniambia haendi nyumbani.
Sasa ndio tukajikuta ndio hivyo. Kwa hiyo najuta. Haya, kampigisha magoti, kamuongoza sala ya toba, kamuombea, kamwambia usirudie tena. Akasema sawa. Wamekaa miezi sijui mingapi, anarudi tena. Pastor, nini? Tatizo lile lile. Limefanyaje? Limejirudia. Ilikuwaje? Si nilikuta tu amekuja usiku. Kwa hiyo nikashindwa kumfukuza, mvua ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo ndio nikaona bora baki. Kwa hiyo ndio basi. Hai. Mwanangu, kwani unafanya hivi vitu vya namna hii? Yaani ndio najuta. Akamuongoza sala ya toba, akamwombea, akasema sirudii. Sawa. Wamekaa tena, wanaenda. Anashangaa mchungaji, nini? Yaani shetani ananiwinda. Akasema anakuwinda nini? Ile ile dhambi. Akasema okay, sawa. Sasa nenda nje, kulikuwa na miti fulani ina tumatawi tumenyoka hivi, tumenyoka vizuri. Akasema nenda pale nje ukate fimbo nzuri. Ukileta mbaya nakwambia utafute nzuri. Sasa akasema hii fimbo ya nini tena? Lakini kwamba mchungaji anaweza kunichapa, labda ana kazi nayo. Akasema sawa. Akaenda akakata fimbo nzuri iliyonyoka, akaja nayo. Akasema leo sikuongozi sala ya toba, leo unakula viboko, viboko vitatu. Yule jamaa akasema hivi, mchungaji yuko serious kweli? Akamwambia lala. Ai, sasa yuko kwenye ofisi ya mchungaji. Akalala huko huko akisema hivi atanichapa kweli? Ai, nafikiri ameamua kunitishia tu. Akalala. Akamwambia nakuchapa vitatu kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, usikarudie tena dhambi ya uzinzi. Akasema kaa vizuri. Sasa hivi mchungaji yuko serious? Akashangaa. Hey! Akasema mchungaji serious? Akasema usinitanie, lala. Piga cha pili. Hey! Cha tatu. Akasema ukirudia sita. Sita. Akasema unafanya ujinga makusudi, alafu unakuja hapa unasema pastor, shetani amenitembelea, sijui nani amenitembelea. Wacha na fimbo zikutembelee. Kutoka hapo pastor akasema baba, kwa fimbo hizi usaidie mwanao asirudie. Nenda. Unajua mpaka hivi tunaongea ana kanisa kubwa. Yaani hakurudia tena. Akamwambia yule binti, futa namba yangu, leo nimekula viboko vitatu kutoka kwa mchungaji. Kuanzia leo hatukiniona uone kituo cha polisi, mimi na wewe basi. Akatulia kanisani, akaoa, mchungaji akampandia kanisa. Saizi ana kanisa kubwa kuliko la mchungaji aliyempandia kanisa. Lakini alinyooshwa na fimbo ngapi? Unafikiri kiakili unaweza ukatumia hiyo njia? Wachungaji, mnaonaje? Unaweza kuapply hiyo njia yako charaza watu? Huwezi, kwa sababu ulikuwa ni ufunuo. Na huyu baba alikuwa anashuhudia, anasema zile fimbo zilivimba wiki zima, niko nateseka. Alafu leo ni bonge la mchungaji, lakini lilinyoshwa kwa fimbo na pepo la uzinzi likaondoka. Sijui nyie mnaoanguka mara kwa mara. Siku hizi tutafute ile mijeredi ya msauzi iwe inakaa ofisini, yani ukisema mchungaji lala. Maana wengine mnaanguka ni ujinga tu. Yaani mnaanguka ni kwa uzembe kabisa. Huwezi kumsingizia shetani. Yaani unafanya mipango ukachukue chumba, unafanya mipango ya nini? Unafanya mipango.
Roho wa Mungu bado hakushitui. Alafu nasema sikujiona. Kwa hiyo ufunuo, Mungu anaweza kaleta ufunuo mgumu, lakini ukabeba muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baba mama mmoja alikuja akasema, Pastor, unajua mume wangu sio mwaminifu, anatoka toka nje, sijui nafanyaje, mimi nataka kutoka. Nikamwambia usiondoke. Akasema sasa mimi nafanyaje? Nikamwambia unaweza ukakubali tuombe maombi magumu? Akasema sawa baba. Nikasema sasa tunaomba maombi magumu ili mume wako abaki nyumbani, akienda nje nyumbani. Akasema sasa mnacheka, mmeelewa nini? Unajua shida ya Wasukuma, wana akili nyingi. Wasukuma wana akili nyingi. Yaani ukiongea wao wamefika mbele tayari. Kwamba ulichotaka kusema, si kwa sababu mnakunywa maziwa sana. Ndio maana Wasukuma wana akili nyingi sana. Sasa akasema sawa baba. Tukaingia kwenye maombi. Tukaomba. Amen, amen. Arudi nyumbani. Akakuta mume wake siku mbili tatu hana raha. Alafu sasa yule mama na yeye akakosa hekima. Akasema mbona kama huna raha? Isije ikawa maombi ya mchungaji yamefanya kazi. Jamani wa mama, tunzeni siri. Mtakuja kutusababishia matatizo sisi tukapigwa. Yule mzee akasema kwani mchungaji amefanya nini? Alisema kuna maombi tumeomba isije ikawa. Akasema mchungaji gani? Mgogo. Akasema kumbe ndiye yule mchungaji ameniharibu. Akasema kwani amekuharibu nini? Kuna namna. Unajua kuna wanaume ni malaya kiasi kwamba hata haoni aibu. Anamwambia kweli mke wake, mimi nimetest wanawake wangapi? Wote nimerudi hivi hivi. Yaani haiwezekani. Yule mama akasema eh. Akaanza kuruka ruka, maombi ya mchungaji yamejibiwa. Yule jamaa akatafuta namba zangu akanipigia. Akasema mchungaji, yale maombi uliyoomba na mke wangu, akasema naomba punguza kidogo. Akasema ulizidisha. Maana nikamuuliza kwani ulikuwa unamsaliti mwenzako? Akasema we kuna mwanaume ambaye hasaliti. Kwa hiyo nikasema ulikuwa unaenda nje? Akasema eh. Na sasa nikienda nje hamna, ndani fresh. Nikasema hiyo ndio iendelee. Kwa hiyo akaniambia mzee, punguza kidogo, maana sasa nakula hasara. Nikasema hasara hiyo iongezeke, mimi nakuombea urudi kanisani, uokoke, uanze kumwabudu Mungu, Mungu akusaidie. Sasa ule muujiza ulipotendeka, unafikiri na wewe ukija itafanyika hivyo hivyo? Wewe tutaomba kitu kingine, kwamba akitoka nje kafumaniwe wamtwange mpaka nyoke. Kila mmoja na muujiza wake. Kuna baba mmoja alikuwa mlevi, familia wanateseka kwa ajili yao. Si unajua ukiwa na baba mlevi mpaka watoto wanapata aibu, mke anapata aibu, wanapita barabarani wanasema yule baba alilala kwenye mfereji, ndio mke wake huyu. Unapata unakosa amani. Akasema mchungaji, muombe mume wangu aache ulevi. Nikasema tutaomba. Tukaomba. Tulivyoomba, yule baba siku ile ndo alienda akanywa kuliko siku zote. Na alipokunywa, amekula na makongoro na vitu gani, alipokunywa sasa, wakati anatembea njiani, sijui nitumie lugha gani, yani wakati anatembea njiani Halafu ndio inzi wakawa wanamshangilia, wanamsindikiza kwamba unarudi nyumbani. Yaani nafikiri mnanielewa sasa. Kwa shughuli kawa sio shughuli. Yaani ukiangalia Mwadui kumeharibika, ukiangalia Ushirombo kuisha kabisa, yaani yuko nyani. Halafu sasa watoto wakajitokeza wanamsomea, halafu wengine wakaanza kumrekodi, wakarekodi kila kitu. Kufika nyumbani mke wake kamchukua. Wamama, naomba mkazane mkafike mbinguni. Kuna wamama mmebeba mizigo, mmebeba misalaba, mmewatunza waume zenu ambao wameshindikana kabisa. Mama kamchukua switi wake, kapeleka bafuni, kamsafisha. Wamama, natamani mkafike mbinguni. Kazi mnayoifanya nyingine ni ngumu. Ndio maana nashangaa kuna mama unashangaa na yeye anakataa kuokoka, anakataa. Sasa mama, duniani penye hapo unateseka, alafu tena mbinguni uende jehanamu. Hey. Mama kamsafisha. Ilipofika asubuhi, wale waliorekodi wakaleta video zao, wanamwambia umemwonyesha mume wako? Mume anasikia, anasema nini? Wakasema tuna video zako za jana. Maana ni watoto hawajui. Wakasema ona baba jana. Anaangalia nakuta hey, Ushirombo, hey, hey. Akasema ni mimi huyu. Akasema ni wewe, kwani wewe unamuona nani hapa? Akasema nikilewa na kuaga. Mama anasema ndio, hata nguo zako ndio hizo ziko humo nimefua. Akasema mimi huyu. Wewe huyo. Akasema kwanzia leo mke wangu nipeleke kwa mchungaji, mimi nataka nikaokoke. Kwanzia leo sirudi pombe tena, sirudi sui kila kitu tena. Muujiza wake Mungu aliupanga kwenye kudhalilika. Alidhalilika, alafu ndio uponyaji ukatokea. Mungu anaweza kafanya namna yoyote. Miujiza ya Mungu haifananishwi, ni ya tofauti. Amen. Kwa hiyo turudi, nimekupeleka sana leo. Kwa hiyo tunaposema mateso ya Kristo juu ya kanisa yanafanana na mateso ya familia juu ya wanafamilia. Kwa nini? Kwa sababu kama bado wewe sio mtu wa imani, Mungu hawezi kufurahishwa na wewe. Na Mungu amesema hana furaha na wewe. Tumeyasema haya jana na juzi. Kwa nini Mungu hawezi kufurahishwa na wewe? Kwa sababu sio mtu wa imani, ni mtu wa kusita sita. Ndio maana jana tukasema wako wengine mpaka leo hawajaokoka kwa sababu ya kusita sita. Nikakwambia kuna faida ukikabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu, ukasema Yesu wewe utakuwa Bwana, ukajitoa, ziko faida. Yaani huwezi kutenga mafanikio na wokovu. Unajua, ngoja nikwambie tofauti. Kuna watu wamefanikiwa lakini bahati mbaya hawajabarikiwa. Kuna vitu viwili, kuna kubarikiwa na kufanikiwa. Kuna watu wamefanikiwa alafu wamebarikiwa, kuna watu wamefanikiwa alafu hawajabarikiwa. Ndio maana unaweza ukashangaa mali ulizonazo hazikupi furaha, hazikufanyi uenjoy. Yaani mali ndo zinakuongezea mateso. Ndio maana mama mmoja alikuja akasema, mchungaji, umuombee mume wangu. Nikasema nimuombee afanikiwe. Akasema afanikiwe, afirisike. Nikasema afirisike kwa sababu gani? Akasema kabla hajafanikiwa tulikuwa tunapendana, tulikuwa na upendo wa kweli, yaani tunakaa pale nyumbani tunacheka, hata tukipika viazi kila mmoja anamchagulia mwenzake, chukua hicho, chukua wewe, chukua hicho. Akasema tukibahatika tukapika kanyama, Yani ndio unakuta anasema chukua hii kubwa. Hapana wewe hii kubwa. Ah, wewe unanyonyesha ulage ushibe. Tunacheka. Tunapendana. Anasema kuna wakati hata tukilala tunasaidiana kufukuza mbu. Yaani unakuta mwenzie anafukuza mbu asimung'ate mwenzake. We mbu, hey, hey, hey. Maana hata neti hawana. Wanafukuza mbu mwenzake asinani. Anaenda anapiga kabisa na uwa na mbu. Pa! Mwenzake anasema mbona unanipiga? Anasema kulikuwa na mbu huyu hapa. Alikuwa anakung'ata. Yaani walikuwa walipendana, walikuwa na yani hata mchuzi wa sukuma wanabakiziana, anakunywa, anasema malizia na wewe. Walipendana. Anasema toka tulipofanikiwa pesa zimeingia, mume wangu amechange, hanioni mimi tena. Paka amefika mahali anamwita mke wake, huyu sio type yangu, huyu sio wa level yangu, huyu sio size yangu. Yaani mali zikiwa nyingi bila Mungu zinaondoa ufahamu. Mtu anaanza kufanya vitu vya ajabu. Unaanza kudharau paka mke wako kwamba huyu sio saizi yangu. Kweli? Aliyemtafuta nani? Hasa umemzalisha asubuhi na jioni, amenyonya, wamemnyonya, amenyonyesha, amepambana. Ulitegemea huyo mama bado awe na kaumbo kale kale ka usichana wake kweli? Huzioni mimba zinavyowaharibu wanawake? Anatembea utafikiri gari bovu. Na mimba zingine zina adabu, zinakimbilia kwenye miguu. Kona kuta mama naenda. Alafu naanza kusema huyu sio type yangu. Aliyeharibu mpaka anatembea hivyo nani? Na mitoto mingine inanyonya, mitoto mingine inanyonya usiku kucha. Mama kitoa anataka awe na rara, limrara. Alafu tegemee mke wako bado awe na afya ile ile. Wewe unakoroma hapo form 1, form 2, form 3. Mama yuko na katoto sebuleni kanamsumbua, nyama ya mwanangu. Unajua ni wababa wachache wenye akili kama yule baba amebeba mtoto pale. Sio wanaume wote wanabeba watoto. Kuna wanaume yuko tayari abebe paka, lakini sio mtoto wake. Katoto kakisogea, hey, hey, kwa mama, kwa mama. Paka kimurukia, paka, paka. Kuna wanaume kwa kweli hawakufaa kuoa, ni vile hatupimagi. Yaani tungekuwa tunapima akili, kuna wengine wangewekewa X kwamba huyu hafai kwa matumizi. Unaanza kumdharau mke wako kweli? Hey, mama mwenyewe havutii. Atavutiaje? Hata kijifungua pamoja na kunyonywa na watoto, alafu hali vyakula vya maana ni masukuma, masukuma. Mama mboga hayana hata karanga. Alafu unasema huyu mama yani nikimwangalia yani sio type yangu. Yani hela zimekuroga. Alafu huyo mama ndo kakuzalia watoto wote hao. Ndio maana nawaambia ni muhimu kukabidhi maisha yetu kwa Yesu ili tufaidi yale maisha tunayoishi pale nyumbani yawe ya baraka. Amen. Ndio. Sasa mchungaji, saa 12 tayari nimeiona. Lakini subiri kwanza nimalizane na huyu baba. Kuanzia leo badilisha mindset. Amen. Maana wewe ulifikiri ukipata fedha ndio siku. Sasa umepata fedha ndio zimekufanya sasa chizi kabisa. Hulali nyumbani, hufanyi nini, huenjoy na familia, mali zinakuwa za kwako. Unajua niliwahi kusema siku moja, hakuna kitu ambacho kinauma. Hakuna kitu ambacho kinauma kama unatafuta pesa na mwenzako, alafu zikipatikana anaenda kula na michepuko.
Ambayo haikushiriki. Mama, ulijinyima ili mtaji wenu ukue, ulijinyima ili mambo yenu yawe sawa, halafu mambo yamekaa sawa, unaachwa wewe ambaye ulijitoa muhanga, ulijinyima, halafu mtu anaenda kula na maraya. Maraya ndo anapangiwa nyumba nzuri, vitanda vizuri, mablanketi mazuri, hana kula chakula, hana vena nini. Wewe mama unateseka na tunguo twa Juhudi kuinama. Mnazifahamu Juhudi kuinama? Unaenda huko kwenye mitumba unasikiliza vipaza sauti 500 buku koni kuinama na kuchambua, kuinama na alafu michepuko inaenda dukani inasema ya upande huu shusha hiyo. Mchepuko anavaa nguo za kushushia vijiti, wewe unavaa nguo za kuinama na ku. Alafu pesa mlitafuta wote. Unajua inauma. Naongea haya kwa uchungu ili kama upo mwanaume wa hivyo, badilisha mtazamo. Ruhusu Yesu aingie kwenye maisha yako, ili hizo baraka ambazo Mungu amekupa ziwe baraka, zisibaki tu kuwa mafanikio, kwa sababu ukifanikiwa bila kubarikiwa bado hizo mali zitakutesa. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Tafakari huu ujumbe. Bwana anasema hana furaha na wao sita sita. Na amesema sisi hatumo miongoni mwao wasitao. Mimi ningekushauri, umetamani kukata shauri kwa miaka mingi, umetamani kubadilisha maisha yako kuyaleta kwa Yesu, lakini shetani ameweka roho ya kusitasita ndani yako. Unasema nitaokoka wiki ijayo, nitaokoka mwaka ujao, nitaokoka nikiwa nimefanya hivi na hivi. Shetani hawezi kukuachia. Shetani ukisema nikijenga ndo nitaokoka, ndo hujengi kabisa ili uendelee kutokuokoka. Ukisema nikifanya hiki na hiki ndo nitaokoka, shetani atashikilia. Hebu chomoka jioni ya leo useme hapana, mimi leo niko tayari nakabidhi maisha yangu kwa Yesu, ili nikifanikiwa nikaishi kwa amani, nikifanikiwa baraka ziwe pamoja na mimi. Na Mungu yuko tayari. Mungu yuko tayari kukubadilisha jioni ya leo. Nimezungumza vitu vingi, hata we mwenyewe umefika mahali unasema, mchungaji, maneno mengi nimeongea ni ya kinabii juu ya maisha yangu. Mungu hawezi kufurahia na mimi, maana nimekuwa mtu wa kusitasita miaka mingi, lakini leo nataka nijitoe, niwe mikononi mwa Yesu, anibadilishe, anifanye kiumbe kipya. Na mimi nataka nikuombee, niombe neema juu yako, niombe rehema juu yako, niombe Mungu afanye mambo mema kwenye maisha yako, ili usiwe miongoni mwa wale wanaosita sita. Wewe uwe miongoni mwa watu wenye maamuzi yaliyo sahihi. Fanya maamuzi sahihi. Inamisha kichwa chako. Nataka nikuombee wewe unayesema, mchungaji, niko tayari, namhitaji Yesu kwenye maisha yangu. Kuna vitu vingi haviendi, nimegundua ni kwa sababu niko mbali na Mungu wangu. Ndio maana biashara zangu haziendi, ndio maana maisha yangu hayaendi. Leo nataka nimrudie Mungu wangu. Leo nataka niokoke. Leo nataka nibadilike, niwe kiumbe kipya, niongoze sala ya toba. Nami niko tayari kukuombea. Niko tayari kukuombea. Wewe ambaye uko tayari, unataka tuombe kwa ajili yako, unasema niombee mchungaji, namhitaji Yesu, maisha yangu yameremewa, namhitaji Yesu leo, nimpokee, nitembee ndani ya Yesu wakati wote, na Yesu anilinde, anitunze, awe pamoja nami. Nami nataka nikuongoze sala hii. Wewe ambaye uko tayari nikuombee, inua mkono wako juu. Unasema mimi namhitaji Yesu. Inua mkono wako juu. Unamhitaji Yesu leo. Nyosha tu, usiogope. Nyosha sana tu. Naona mikono ya watu wengi sana. Nyosha tu, nyosheni.
Ambao mko tayari niwaombee. Mnamhitaji Yesu, mnahitaji mabadiliko. Nyosha mkono sana hivi. Naona watu wengi wengi sana ambao wanahitaji tufanye maombi haya. Sogeeni karibu yangu hapa niwaombee. Njoo niwaombee mlionyosha mikono. Mko wengi sana. Sogea tu hapa mbele. Njooni tu, msiogope. Njooni tu hapa mbele. Njoo nifanye maombi haya. Hata kama ulichelewa kunyosha mkono, lakini unahitaji Yesu aweze kukusamehe, uweze kupokea Yesu. Kimbia mara moja, njoo. Njoo mara moja. Sogea tu, usiogope. Sogea. Sogea, usiogope. Hata kama hukunyosha mkono, lakini unamhitaji Yesu. Sogea hapa mbele tufanye maombi. Sogea hapa nifanye maombi. Nikuombee. Neema ya Mungu iwe juu yako. Njoo. Sogea tu. Unajua kwa nini tunabembeleza? Kwa sababu wengine mbele yako shetani ameandaa vitu vibaya. Na shetani anajua ukiokoka leo umekwepa mitego yake, utakuwa salama. Shetani anakuambia wewe utaokoka siku nyingine, wewe watakuombea siku nyingine. Hujui kesho yako ikoje. Hujui shetani anakuwazia mabaya kiasi gani. Ndio maana tunakubembeleza, kwa sababu moyoni mwako umeamua kabisa. Moyoni mwako umeamua kumpa Yesu maisha. Lakini shetani anakuambia watu watakushangaa, watu wasi watu. Watu ni nini? Kwani umati huu sio watu? Tunakuongeza dakika moja. Sogea mbele mara moja. Sogea mbele mara moja. Njoo. Njoo wewe ambaye tayari umefanya maamuzi. Sogea hapa mbele nikuombee. Mungu amenileta kwa makusudi. Na Mungu anileta kwa ajili yako. Sogea hapa mbele tufanye maombi mara moja. Njoo. Njoo tu, usiogope. Shetani asikutishe. Sogea tu.
Narudi Bwana.
Na kusubiri wewe unaye sita sita.
Narudi.
Una sita sita katikati ya mawazo mawili. Sogea. Tunakubembeleza kwa sababu tunajua shetani anataka afanye uharibifu kwenye maisha yako. Njoo tu, njoo. Sogea tu tufanye maombi haya. Usiogope. Kuokoka sio ujinga. Kuokoka ni kuweka maisha yako yawe salama.
Narudi Bwana.
Tuliopita mbele, weka mkono wako kifuani. Fuatisha maneno haya kwa imani kabisa, kutoka ndani ya moyo. Maana kuna watu hapa Mungu anaenda kuwasamehe, na akisha wasamehe atawabariki kwa viwango vya juu. Mungu atatembea kwenye maisha yao mpaka mtafika mahali mtasema nilikuwa wapi? Lakini kila jambo na wakati wake. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, umelituma neno lako jioni ya leo. Nataka niwe mtu sahihi. Nataka niwe mtu serious. Nataka niwe mtu ambaye ulimtarajia. Umegusa maisha yangu kupitia mafundisho haya, na mimi sijasita, sijasita sita. Niko mbele ya madhabahu. Nahitaji Bwana uyaponye maisha yangu kuanzia leo, na kukiri Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, niwe kiumbe kipya kuanzia leo. Baba, nioshe, nitakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, nifanyike mtoto wako. Sante kwa kunisamehe. Ninaamini umefuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, umeliandika kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo. Kuanzia leo nazipokea baraka, napokea mafanikio, napokea milango ifunguke kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa uponyaji wako, nitakuwa mzima kiroho na kimwili. Amen. Tulia mahali ulipo wakati tunakuombea. Watumishi wa Mungu, tuwaombee watu hawa. Hii ndio kazi Mungu ametuleta. Tamka neno la kinabii, tamka neno la uponyaji, tamka neno la mafanikio kwa watu wa Mungu hawa. Ni ujasiri mkubwa kuja hapa mbele, sio kitu rahisi. Wengi wametamani lakini wameshindwa kuja hapa. Hawa wamekuja kwa ujasiri. Tutamke neno juu yao, ili mbali na kusamehewa dhambi, lakini Yesu afungue na maisha yao pia, biashara zao, ndoa zao, familia zao. Mungu afanye kitu kipya kwao. Tamka neno juu yao, tamka neno kwenye maisha yao. Mungu akawafungue kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, akawaguse watoto wako hawa, waguse katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia uzima, tunaachilia uponyaji, tunaachilia wingu lako litembee pamoja nao. Roho ya mafanikio, roho ya baraka iwe juu yao sasa, maana wamekuwa watoto wako kwa damu yako Yesu Kristo. Kama kulikuwa na mizimu, mapepo, roho za kuzimu, kwa jina la Yesu haina nafasi kuanzia leo, maana hawa wamekuwa watoto wako, umewatakasa, wafanye maisha mapya. Kama kulikuwa na mapepo, nguvu za giza, mizimu, mashetani, toka, toka tangu sasa, toka tangu sasa. Wahudumu msaidieni, toka tangu sasa, msaidieni mchungaji, toka tangu sasa, achia. Tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vifungo viondoke, mapepo, mizimu, adui, mikataba ya kuzimu, achia kwa jina la Yesu. Mapepo mliotumwa, rana mliotumwa, mikosi, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwachie mama huyu. Nafungua vifungo mahali mlipokaa kwa damu ya Yesu. Vifungo vya mikataba ya mizimu tunaivunja. Tumemkomboa huyo mama kwa damu ya Yesu, sio mali yenu tena, kwa jina la Yesu. Sante Yesu kwa weka huru watoto wako katika jina la Yesu aliye hai. Tuliopita mbele tuseme amen. Tuliopita mbele tuseme amen. Wote tuliopita mbele, naomba tumfuate mchungaji hapa. Wote tumfuate huyo mchungaji, wote tuliopita mbele.